Leo tunaangalia steji kuu tatu za leba. Leba ina hatua kubwa tatu: steji ya kwanza, steji ya pili na steji hii ya tatu. Sasa hii steji ya kwanza ipo imegawanyika katika sehemu mbili, katika sehemu ya mwanzo na sehemu ya active. Sehemu ya mwanzo mama anaanza kupata uchungu, lakini kila baada ya dakika 10, alafu mara nyingine sentimita pia inafunguka, yani ya cervix inafunguka kuanzia 1% mpaka 3. Na active hii inakuwa sasa uchungu unakuwa mkali zaidi na unakuja mara kwa mara, kila baada ya dakika 1 uchungu unakuja, na mlango hapa wa uzazi unakuwa umeshafungua kutoka asilimia zile 2-3 mpaka asilimia sentimita 10. Na stage ya pili, hatua hii sasa ni ya kuzaliwa mtoto, na mama huwa anasukuma na inachukua dakika kuanzia dakika mpaka masaa ili mtoto kuzaliwa. Na hatua hii basi ni muhimu sana kwa sababu mama hapa anakuwa na uchungu mkali mkali mno. Kwa hiyo na hatua sasa hii ya tatu, hatua ya tatu basi mtoto huwa ameshazaliwa, na hii ni hatua sasa ya placenta kuzaliwa. Uchungu unakuja na contraction, na hii inasaidia kondo la nyuma kuzaliwa. Hii inachukua dakika 5 mpaka dakika 10 ili kondo la nyuma kuzaliwa. Na hapa sasa mama anakuwa amekamilisha uzazi na mtoto amezaliwa, na tunaweza sasa kumpongeza kwa kuzaliwa mtoto. Asante sana, bye bye.